Somo linalosema safari iliyoanza salama yapata ajali. Safari iliyoanza salama yapata ajali. Nikukaribishe tufumbe macho basi tupate kuomba. Baba na Mungu mwema, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Ni masaa mengine tena tunataka tujifunze ukuu wako, watu wote, makabila yote, kwa rangi zote za dunia hii, ya kwamba neno lako lililo kweli na hai linatuelekeza nini katika maisha yetu tunaposafiri kuelekea mbinguni. Maana kuna njia nyingi, kuna watu wengi wanadanganywa, wanafundishwa kinyume, wanaondolewa katika njia kuu, wanapelekwa kwenye uchochoro, mahali ambapo kwenye uchochoro watakutana na vibaka ambao ni wachungaji waongo wanaowadanganya, na mwisho wake ni kutumbukia katika moto. Jioni ya leo tutajifunza somo hili ambalo litatuweka katika neno kuu na njia iliyo kuu ambayo uliasisi wewe Yesu mwenyewe. Uwe pamoja nasi, hata msikilizaji ambaye anatufuatilia kwa njia ya mitandao akiwa mikoa ya Tanzania, akiwa nje ya Tanzania, endelea kumbariki na somo hili likamfungue macho na kumuonesha hatua moja ya kiroho. Tunaomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina.
Amina.
Naam. Somo letu jioni ya leo linasema safari iliyoanza salama yapata ajali. Safari iliyoanza salama yapata ajali. Sikiliza mpendwa, sikiliza. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 6, katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 na ule mstari au aya ya 16 kuna maneno yafuatayo katika Biblia, neno la Mungu, dira isiyokuwa na shaka. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 na ule mstari wa 16. Msomaji wangu, kanyaga twende, mtoto wa baba.
Mimi hapa. Yeremia 6:16
Naam, neno la Bwana linasemaje?
Linasema, Bwana asema hivi,
Linasema Bwana anasema, sio mimi anayesema, ni Bwana anasema hivi. Anasemaje?
Simameni katika njia kuu.
Oho, tusimame katika njia kuu,
Mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
tukaone, tukaulizane habari ya mapito ya zamani.
Iwapi njia iliyo njema,
Iwapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
tukaende katika njia hiyo,
nanyi mtapata raha katika nafsi zenu.
nasi tutapata raha katika nafsi zetu.
Amina.
Sikiliza rafiki, njia zipo nyingi, na wito wetu kwa majuma matatu ni watu wote duniani, madhehebu yote, dini zote, watu wa kila kabila, lugha, taifa na rangi na jamaa wasimame katika njia kuu, njia ambayo itatufanya tuwe warithi wa ufalme wa Mungu.
Amina.
Kwa sababu kuna njia hizo. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12 maneno yafuatayo. Twende.
Mithali 14:12.
Naam.
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Kumbe kuna njia zingine ambazo zinaweza zikaonekana kuwa ni sawa machoni pa watu au mtu fulani, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ndio maana rafiki yangu ambaye unanifuatilia na kufuatilia mahubiri haya, tunakwambia na kukutangazia kwamba kuna njia zingine ambazo hazikupeleki popote. Kuna njia ambazo wewe unaweza ukaichagua na ukasafiri nayo miaka na miaka, lakini mwisho wake ni kupotea milele zote. Na wito ni kwamba tutoke kwenye hizo njia turudi kwenye njia kuu. Somo letu linasema safari iliyoanza vyema yapata ajali. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza kuna mambo yafuatayo. Twende.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza.
Naam.
Neno la Bwana linasema, Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kanyaga twende mtumishi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Biblia inaanza kuripoti ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nchi.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Biblia inaanza kuripoti ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 mstari wa 31
1:31 Mwanzo.
anasemaje?
1:31 Mwanzo.
Kanyaga twende, msomaji wangu.
Neno la Bwana linasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Linasema, oh, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
na tazama ni chema sana.
Sikiliza, safari ya siku sita ilipoendelea, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka siku ya sita inakamilika. Bwana anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, anasema alipomaliza kuumba kila kitu kilikuwa chema sana. Haleluya! Kila kitu kilikuwa chema sana, kila kitu kinameremeta.
Amina. Sana.
Ukiangalia miti, hakuna miti iliyokauka, hakuna majani yanayodondoka, kila kitu kiko vizuri, maua yanakaa vizuri, maji yanabubujika kutoka chini, bustani ya Edeni inapendeza, dunia yote imenawiri, mambo yote, mazingira ni mazuri, kila kitu ni chema sana. Safari ya siku sita inamalizika. Mungu anatamka ya kwamba tazama mambo yote kwa siku sita, safari wamesafiri. Mungu amesafiri kwa siku sita, na anatia nukta akisema alichofanya vyote alivyovifanya, tazama ni vyema sana sana.
Sana.
Sikiliza rafiki, katika ulimwengu huu safari inapoanza mara nyingi inakuwa salama, lakini inapotokea dosari katikati ya safari, inapotokea dosari katikati ya safari, watu wanakuwa na maumivu, watu wanapata huzuni, watu wanafedheheshwa. Safari ya meli ya MV Bukoba mwaka 1960, mwaka 1996 safari ilianza vizuri, meli ikiwa imejaa, watu wamekaa, mizigo imepakiwa vizuri, safari ikaanza vyema, safari ikaendelea, meli ikasonga, meli ikasonga, pasipojulikana. Sikiliza, meli ikapata ajali. Meli ilipopata ajali, mizigo na watu, meli kwa ujumla ikaanza kuzama. Ilipoanza kuzama, kila mmoja akaanza kutafuta namna ya kujiokoa. Watu walichukua mizigo wakatumbukiza kwenye maji. Baada ya kutumbukiza wakaona haitoshi, wala uzito haujapungua, meli inazidi kuzama. Ilifika wakati waliolia, kwa sababu sasa hakuna namna. Watu walilia, watoto walikufa, watu walifedheheka, watu waliumizwa, watu walilia. Na kuna watu wako hapa ambao bado wanakumbuka ajali ile ilivyomaliza, ilienda na ndugu zao, ilienda na mama yao, ilienda na baba yao, ilienda na kaka yao, wenda ni shangazi au mjomba, bado wanakumbuka. Walihuzunika, wakalia, wakasononeka sana. Dunia ikiwa inasafiri, Mungu anaumba, siku sita inaisha, siku sita zinaisha, Mungu anamaliza kusema kwamba kila kitu ni chema sana. Sasa msomaji wangu, upo tayari mtoto wa baba?
Mimi hapa niko tayari mtumishi.
Basi twende kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 hadi 17.
Mwanzo sura ya pili 15 hadi 17.
Na Mungu alipomaliza uumbaji, safari ya siku sita imekamilika. Sasa nini kilichofuata hapo? Nini kilichofuata? Twende.
Mwanzo 2 fungu la 15, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Kanyaga hadi 17. Linasemaje? Baada ya kwamba amemaliza kuumba kwa siku sita, na aliyeumba wa mwisho siku sita ni mwanadamu. Baada ya kumaliza kumuumba huyo mwanadamu, Bwana Mungu anamchukua huyo mtu. Anapomchukua anamfanyeje?
akamuweka katika bustani ya Edeni
Aha, alipomaliza kazi yake Bwana akamchukua huyo mtu aliyemuumba akamweka kwenye bustani ya Edeni
ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza. Sikiliza, hapo ndipo dhana potofu zinaanzia hapo. Bwana Mungu akamwambia huyo mtu, Twende.
Akisema, matunda ya kila mti wa bustani
Akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
waweza kula.
Haleluya.
Amina.
Naam.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
Lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula hakika matunda ya mti huo utakufa hakika, utakufa hakika.
usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika, utakufa hakika.
Sikiliza. Baada ya Bwana Mungu kumaliza uumbaji, anamchukua huyo mtu anamweka kwenye bustani ya Edeni. Alipomweka kwenye bustani ya Edeni, akampa masharti ya kwamba miti yote mnaweza mkala, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msifanye nini?
Msile
Msile, maana siku mtakapokula mtakufa hakika.
hakika.
Ilikuwaje mambo hayo? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 kwenda 6.
Na 3 Mwanzo 1 mpaka 6.
Umefika?
Nimefika mtumishi.
Tulia, sikiliza. Kuna dhana ambayo inaendelea miongoni mwa watu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Kuna watu wanafundisha na wameweka kwenye bongo zao kwamba Adamu na Hawa mti waliokula. Kuna siku moja mtu mmoja yani ananiuliza swali, anasema hivi, wewe mwinjilisti wewe, hebu nataka kuniambia kwamba hivi hao watu walikula mti, walikula matunda kweli mti, yani ulikuwa ni mti halisi kweli? Nikamuuliza wewe kwa mawazo yako wewe unafikirije? Akaniambia hamna, hawa watu hawakula nini? Matunda. Matunda ambayo watu hao walikula mti wa katikati, eti walifanya tendo la ndoa. Sikiliza, achana na mawazo hayo.
Amina.
Narudia, achana na mawazo hayo.
Amina.
Adamu na Hawa walipokula tunda la katikati ya bustani, haimaanishi kwamba walishiriki tendo la ndoa.
Amina.
Kushiriki tendo la ndoa kwa Adamu na Hawa sio hoja, kwa sababu ndoa yao imehalalishwa na Mungu.
Amina.
Wamehalalishwa na Mungu. Na mtu yeyote ambaye amefunga ndoa takatifu na kuhalalishwa na Mungu, tendo hilo ni ya nini?
Amina.
Tendo hilo ni kwao, ni halali, haiwezi kawa ishu tena.
Amina.
Sasa watu wanafundisha eti tunda, yani wanakazia tunda la katikati. Wewe unajua tunda la katikati ni nini wewe? Hayo ni mafundisho potofu, na nikuombe jioni ya leo, achana na mawazo hayo.
Amina.
Biblia inataja mti, haleluya. Na kwenye bustani miti haukuwepo mti mmoja.
Amina.
Kwenye bustani ya Edeni kulikuwa kuna miti mingi, lakini kulikuwa na miti miwili ambayo ilikuwa ni special. Mti wa kwanza ni mti wa uzima, haleluya. Sasa wewe unapopigia misumari kwamba mti wa mema na mabaya, ujuzi wa mema na mabaya ni kushiriki tendo la ndoa, huo mti wa uzima ulikuwa ni mti upi?
Amen.
Maana walipokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu aliwahamisha kwa sababu tayari walikuwa wamekeuka kanuni ya Mungu. Mungu anawatoa ili wasije wakatembea wakafika kwenye mti wa uzima wakala wakaendelea kuwa nini? Wazima siku zote. Mungu anawatoa na anachukua na anaweka malaika wenye upanga kuulinda mti wa nini? Wa uzima. Sasa mti wa uzima, hebu tuambie wewe ni nini sasa? Kwa nikwambie ni matunda halisi waliofanya nini?
Waliokula.
Walikula matunda halisi ya mti. Mwanzo 3 mstari wa 1, twende.
Mwanzo 3 mstari wa 1.
Kanyaga twende, mtoto wa baba.
Neno la Bwana linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Twende. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
aliyowafanya Bwana Mungu.
aliyowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile matunda ya miti yote ya bustanini.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
Mwanamke akamwambia nyoka, kumbe tunaweza tukala matunda yote ya miti ya bustanini,
lakini matunda ya mti ulio Katikati ya bustani,
Mti wa matunda yaliyo katika mti wa bustani katikati,
Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Mungu amesema tusiale wala tusiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambiaje?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho nanyi kuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Na kusubiri msomaji kaza. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo ndiyo.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sikiliza. Baada ya Mungu kutoa utaratibu na kuambia kwamba matunda haya hampasi kula, na kwa maana siku mtakapokula hakika mtakufa. Mwanamke siku moja, na kwa sababu alipewa masharti asije akatembea, wasije wakatengana, mwanamke akaenda vyake, mwanaume akabaki vyake. Waliambiwa wawe pamoja. Siku moja mwanamke akaona ni vyema atembee katika bustani, na katika kutembea tembea akajikuta amefika kwenye mti wa nini? Wa ujuzi wa mema na mabaya. Akaanza kulizunguka ule mti, akaanza anashangaa matunda yake yalivyo mazuri, yalivyo mazuri, yanatamanika, yanavutia. Ale, sikiliza, ukiwa umefika kwenye shamba la mtu na unaona kwa kweli kuna machungwa mazuri au machenza mazuri yanavutia, sikiliza, kama hauhitaji dhambi, ondoka hapo, nenda zako. Haleluya.
Amina.
Kama uhitaji dhambi, ondoka hapo, nenda Ukianza kujadili, hey, huu mti wewe, huu mti ni wa kisasa au ni wa kizamani?
Zako.
Mbona matunda yake ni mazuri kiasi? Sikiliza, kitakachokufuata utajikuta tayari umefanya nini? Umechuma matunda ya mtu, na tayari kuchuma kwako umefanya nini? Umeingia kwenye dhambi. Kwa hiyo Hawa naye akaanza kushangaa shangaa matunda, na kwa sababu anashangaa shangaa, hana kazi maalum ya kufanya, ghafla anajikuta yuko matatani. Aliyesababisha matata hayo ni nani? Ambaye alisababisha safari iliyoanza salama mwisho wake inaingia kwenye ajali. Ajali hii ililetwa na nani? Nani aliyeleta ajali hii? Kitabu cha Ufunuo 12.
Ufunuo 12 12 aya ya 7 anasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Twende mtoto wa baba. Naam. Aya ya 7. Kanyaga. Kulikuwepo na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka naye akapigana naye pamoja na malaika zake. Sikiliza rafiki, malaika, kulitokea vita mbinguni. Shetani akaanzisha vita na nani? Na Mungu. Na lengo la shetani anahitaji na yeye awe na madaraka, aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa. Hivyo shetani kwa sababu alikuwa ni malaika mkuu, yaani ukitoka kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sikiliza, aliyekuwa katika nafasi ya 4 kwa cheo cha juu mbinguni alikuwa ni Lusifa. Alikuwa ni mtu wa 4 mkuu wa malaika wote wa mbinguni. Kwa hiyo yeye naye kwa sababu akaingiwa na tamaa, akahitaji kuwa kama Mungu, akaanzisha vita. Akaanzisha vita kupigana na Mungu, na hatimaye anaanza kuwashawishi malaika, anaanza kuwashawishi malaika, na hatimaye pointi zake, maneno yake yanaingia kwenye vichwa vya malaika kadhaa wa kadhaa, na maneno yake yanapokaa kwenye vichwa vya malaika kadhaa wa kadhaa, wanaamua kumuunga mkono. Vita vinaanza kupigana. Sikiliza, vita hivi vilivyoanza kupiganwa, hakukuwepo na bunduki, hakukuwepo na hivi vya Urusi na Ukraine nuclear. Hapana, hakukuwepo na ndege zinazorusha mabomu angani. Hapana, ni vita vya kiroho. Akaanza kuwashawishi. Alivyowashawishi, sikiliza, akateka malaika kadhaa. Alipowateka wakamuunga mkono, wakaanza kumshambulia Mungu. Walipoanza kumshambulia Mungu, Mungu naye hakunyamaza. Mungu naye malaika mbinguni wakagawanyika katika makundi matatu, na makundi matatu hayo ndiyo yamegawanyika duniani kote. Iwe ni kwenye familia kuna makundi matatu, kwenye ofisi kuna makundi matatu, shuleni kuna makundi matatu, kanisani, popote, serikalini kuna makundi hayo matatu. Kundi la kwanza likamuunga Mungu mkono moja kwa moja 100%.
Wakisema sisi lolote litakalojitokeza, lolote litakalotokea, sisi tunamuunga Mungu mkono. Kama tutapigwa na shetani, basi sisi tupigwe, tuko upande wa Mungu. Kundi la kwanza. Kundi la pili, wakajitokeza malaika ambao wakasema sisi tunamuunga Lusifa 100% mikono. Ina maana kwamba tukipigwa naye sisi tunamuunga mkono. Kundi la tatu, wakaonekana waliosimama pembeni katikati, wakasema sisi hatumfuati Mungu, hatumuungi shetani, ila atakayeshinda sisi tutamuunga nini? Mkono.
Mkono.
Sikiliza, kwenye familia yako, ukiwa na watoto wanaojitambua, ukileta hoja hata kama ni nzuri, kuna watoto watakaounga mkono hoja moja kwa moja.
Moja.
Kuna watoto ambao hawataunga hoja mkono, na kuna watoto wengine ambao wao hawataunga mkono kwa moja kwa moja, wala hawataonesha kukataa moja kwa moja, wao watakuwepo hapo. Wanawaitaje? Fata nini? Fata bendera.
Bendera fata upepo, upepo.
Bendera fata nini? Upepo. Wao popote pale watakapoona kwamba kuna uelekeo mzima, uelekeo unaelekea elekea huko, wanaunga nini? Wanaunga mkono.
Mkono
Hata kwenye serikali ni hivyo, kuna makundi hayo matatu. Makanisani kuna makundi matatu. Kuna watu ambao wakiambiwa habari ya mahubiri kama haya, wao wanakereketwa moja kwa moja, wanahitaji kufanya kazi ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Na kuna wengine ambao wao hawaungi mkono moja kwa moja, lakini kuna wengine nao wanasema, wanakaa pembeni, sisi ngoja tufanye nini? Tuone watakaoshinda ndo hao hao.
Hao.
Wewe uko kwenye kundi gani mpaka hapo? Uko kwenye kundi gani? Sasa sikiliza. Vita vilipopiganwa, makundi matatu yamegawanyika. Mungu akapigana na mashetani na majeshi yake, na mwisho Mungu akapata nini? Ushindi.
Ushindi.
Mungu alipopata ushindi, yeye akasema walioniunga mkono moja kwa moja 100% hao ndio wa kwangu. Haleluya! Wale ambao walisimama pembeni wakisema ya kwamba sisi hatutashiriki.
Amen.
Sikiliza, Mungu aliposhinda akasema nyinyi hamnifai, asiyebeba msalaba wake na kunifuata mimi, huyo hana shirika pamoja na hanifai.
Mimi
Wakatimuliwa malaika robo tatu ya malaika mbinguni wakashushwa duniani. Waliobaki mbinguni ni robo tu, robo tu wa malaika waliobaki, robo tatu, theluthi tatu, wote wakatupwa na nani? Na shetani.
na Mungu.
Na hivyo leo wako duniani, leo wako duniani. Na ndio maana alipotupa mbinguni, alipotupa duniani kutoka mbinguni, akaenda moja kwa moja kwenye bustani ya Edeni. Alipofika akamkuta Hawa na Adamu, na zaidi sana Hawa ameacha kutii maagizo ya Mungu ya kutotengana na mume wake. Nyinyi wanawake mnaotengana na waume zenu mna taabu. Wanaume ambao mnatengana wake zenu mna taabu sana. Lengo la Mungu, usitengane na mke wako. Haleluya.
Amen.
Mkomalie ndugu yangu, wewe si ulimuoa wewe mwenyewe. Hata kama anakojoa kitandani, wewe asubuhi piga deki. Haleluya.
Amina.
Si ulimpenda wewe mwenyewe. Wewe unamwacha huyo kwa sababu anakojoa, kesho unamuoa naye kunya. Sasa hasara ni ipi? Si utasema bwana, ningeendelea na aliyekuwa anafanya nini? Anakojoa.
Anakojoa.
Lengo la Mungu ni kwamba usiachane na mke wako. Haleluya. Wewe mke usiachane na mume wako.
Pe
Ukiachana na mume wako ukasema ngoja nijaribu kwa jirani, sikiliza, umeenda na moto. Umeenda na moto. Sasa wakatupwa. Walipotupwa shetani moja kwa moja akaenda kwenye bustani ya Edeni. Na kwenye bustani ya Edeni kiumbe ambacho kilikuwa kizuri, aliyeumbwa vizuri kuliko wote, aliyekuwa anapendeza ni nyoka. Nyoka hakuumbwa na tambaa. Wengine wanasema hadithi za uongo kabisa kwamba nyoka jogoo, wanani wangapi wanafahamu jogoo? Yule anaye mweusi anayetembea nani miguu mingi, kwamba sijui walikuwa na hadithi, sijui wanaenda wapi jogoo na nyoka.
jogoo.
Sasa eti wakaanza kupiga story. Sasa jogoo anamwambia nyoka, unajua wewe sasa, jogoo anamwambia nyoka, wewe nipe nini? Nipe miguu yako ili na mimi nikupe nini? Macho yangu. Kana kwamba nyoka aliumbwa hana nini? Hana macho.
Kwamba jogoo na nyoka naye akakubali kwamba chukua nini miguu yangu, wewe unipe nini macho.
Mguu, macho.
Eti wakabadilishana kwa yaani kweli jogoo nyoka sasa anaamuruje miguu yake kwenda kwa jogoo, na jogoo ataanzaje kuamuru macho yake yachomoke yaende kwa nani?
Kwa nyoka.
Na sasa hivi jogoo ana macho sijui. Sikiliza. Nyoka alikuwa ni kiumbe kizuri, kiumbe aliyekuwa anapaa, alikuwa akimeremeta. Nyoka alikuwa akihitaji kutoka kwenye mti huo kwenda kwenye mti ule, hakuhitaji kuserereka chini. Yaani ilikuwa ni mabawa tu, anaenda tu sha, ameshatoka pale ameenda pale, na alikuwa akimeremeta. Nyoka alikuwa ana rangi za kila aina. Ukimtazama nyoka, rangi ya buluu inakuja, rangi ya kijani inakuja, inatokea ya rangi ya zambarau. Hayo ndio yalikuwa maisha ya nyoka. Nyoka alikuwa kiumbe mzuri. Ndio maana huyu shetani anakuja kumuingia na anaenda kwa nani? Kwa Adamu. Anaenda kwa Hawa wapi? Bustanini. Sasa Hawa anashangaa kiumbe ambaye tangia ameumbwa yuko pale Edeni hajawahi kumuona. Eti siku hiyo nyoka anakuja anamwambia Hawa, jamani. Na yeye anashangaa, huyo leo imekuwaje nyoka anafanya nini? Anaongea, labda ana sera nzuri, hebu nimsikilize. Sikiliza binti ambaye umeamua kutunza ubikira wako mpaka uolewe. Siku huyo anayekufuatafuata, siku kidanganya kwamba amenifuata sana, hebu ngoja nisikilize leo sera zake. Umekwenda. Hakuna usalama tena hapo. Umeenda. Kaa chonjo masaa haya ya jioni.
Amina.
Ukicheza utaliwa. Haleluya.
Amina.
Sikiliza. Alipoenda kwenye bustani ya Edeni, akamdanganya Hawa. Hawa akala tunda. Kitendo cha Hawa kula tunda kikafanya safari iliyoanza vyema ikaingia kwenye nini? Kwenye ajali. Ajali kubwa ikaingia pale Hawa na Adam walipokula tunda. Dunia yote iliyoumbwa vizuri, mpaka Mungu anasema ya kwamba tazama vyote nilivyovifanya ni vyema sana. Mwisho wa chema kikapatikana. Ajali kubwa ikaingia, na ajali ilipoingia, mashetani, mapepo, majini yamejaa katika ulimwengu huu, yamejaa. Na nikwambie, wachawi wapo, sio kwamba wachawi hawapo. Wachawi wapo. Masaa mawili yaliyopita niliitwa, nilikuwa Nyasaka, nilikuwa nikishughulikia habari za nguvu za giza, mapepo, wachawi. Wachawi mpo? Pungeni mikono juu. Jamani, umepunga hapa hapa. Bwana kuokoe, tunakuombea.
Amina.
Amesahau jamani, sio mchawi. Sasa uchawi upo. Sikiliza, wewe kama uamini, sikiliza. Kuna watu ambao wanapenda maisha rahisi rahisi hapa mjini. Yaani yeye ale kilaini laini, ale hataki shida, yaani anakula kiujanja ujanja. Sasa nchini Kenya ndio maana nawaambia mapepo yaliyotupwa duniani ni wengi, ni wengi. Na kila mtoto wa mwanadamu, yaani mapepo hawana shida na nguruwe, mapepo hawana shida na ng'ombe, mapepo hawana shida na kondoo, mapepo wana shida na nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu aliyeumbwa kwa makusudi ya kumwabudu Mungu. Na mtoto anapozaliwa tu akalia ng'aa, sikiliza, katika wale theluthi tatu waliotoka mbinguni tayari kuna kabineti ya majini au mapepo 300 kwa ajili ya kumshughulikia huyo mtoto azame dhambini. Wewe unayenitazama, sikiliza, sio kitu kidogo. Hapo una mapepo zaidi ya 200 ambao unapokwenda mjini wanakuangalia, unapokwenda mtoni wanakushughulikia, unapolala usiku wanakushughulikia masaa yote. Sikiliza, pasipo Mungu muumbaji, bila wewe kumkaribia Yesu, bila wewe kumkubali Yesu, maisha yako yako hatarini kuliko kawaida. Yaani Yesu angeamua ya kwamba akufumbue wewe macho kwa dakika 2 uone majeshi ya shetani yalivyojipanga kwa ajili yako. Sikiliza, ungeamua kuishi kanisani maisha yako yote. Yaani ungeamua kuishi kanisani maisha yako yote ili angalau upunguze mashambulizi ya shetani. Nchini Kenya vijana fulani ambao wanahitaji kuishi maisha ya kirahisi rahisi wako Nairobi, wanataka wale Kiulaini ulaini. Hawajui kwamba duniani napo kuna shetani na mapepo na majini wanazunguka zunguka, wanatafuta wa kuwameza. Kuna kundi la mbuzi hapa mjini, si mnaona mbuzi wanatembea tembea tu bila kufungwa? Si mnawaona jamani?
Ndio.
Si mnawaona?
Ndio.
Usiamini 100% kwamba huyo ni mbuzi.
Ndio.
Usiamini 100% unayekutana naye yule beberu anatembea peke yake, hana kamba, afungwi, kwamba ni mbuzi. Utashughulikiwa ukienda hivyo hivyo, una Yesu. Sikiliza, vijana fulani wakawa baada ya kuona maisha yamekuwa magumu kama wanavyolia leo Tanzania, wakaona kwamba watafute namna ya kujipatia riziki. Vijana wakatengeneza ka hoteli ka kuchinja nyama ya mbuzi. Sasa wao wanawavizia wale mbuzi ambao wanatembea hawana mchungaji, wanafuatana tu majike na watoto wa mbuzi wanaitwaje wapendwa? Haya, hao vijana wa mbuzi, maana si hatujui. Kuna mbuzi wakubwa, kuna mbuzi vijana.
Wana mbuzi.
Sasa wanafuatana jioni, asubuhi wanaona wanapita wanaenda kuchunga, alafu jioni tena wanafanya nini?
Wanarudi.
Wakasema hapa ndipo tumepata sehemu ya kufanya nini? Biashara. Wakaanza sasa, na watu wanavyopenda nyama, hata Mwanza hapa watu wanakula nyama, sio mchezo. Basi wakaanza sasa, wanakamata mbuzi, wanafanya nini? Wanachinja, wanakamata, wanachinja.
Wanachinja.
Wakaanza na wale wadogo wadogo, wakawamaliza, wakabaki kama wawili watatu na yule beberu. Siku sasa target yao ni kumkamata nani? Beberu, maana na nyama amejaa, na siku wakimchinja kwa kweli watapiga nini?
Beberu.
Hela. Wakamvizia yule beberu. Asubuhi wanapita, maana jioni ndo kunachangamka nyama nyama, choma choma, mchuzi mchuzi. Watu wanakunywa, watakunywa hata michuzi ya wanadamu wenzao, wao wanakunywa. Haleluya, watu kwenye nyama.
Amina.
Basi wakamvizia yule mbuzi, wakamkamata, wakamfunga beberu la watu ndani, wanasubiri masaa ya jioni. Kwa kweli masaa ya jioni yalipofika, watu wamejaa, wamejaa wale walaji. Aha, visu vimeandaliwa kwa ajili ya kumtoa roho mbuzi dume. Wakamfungia kwenye chumba. Aliyekuwa anachinja alikuwa ni mnene kidogo. Alafu kulikuwepo na kadirisha hapa ambapo walikuwa kadirisha kako upande huu, kadirisha kadogo kakuleta mwanga, alafu mlango huu hapa. Alipomfungua yule mbuzi akafunga nini? Mlango, akabakiza hewa kutoka kwenye nini? Kwenye dirisha. Sikiliza. Alipomweka kisu, akaanza kusukuma kisu, sukuma sukuma, damu ikafanya nini? Damu ikamwagika. Yule kondoo kulia tu, nee! Oh, jamaa jakaa sawa, ni mwanaume. Haleluya, ni mtu.
Amina.
Ni mtu amechinjwa nini? Shingo. Ah, kuona huyu ni mtu, akatamani arukie dirishani. Kichwa ni kidogo, kuanzia kifua kuja huku ni alipojirusha akaning'inia dirishani, kichwa kiko nje, mwili uliobaki uko wapi? Analia, hey, hey! Anapiga yowe. Hey. Wenzake waliofanya naye jinsi wanajua huyu jamaa si alikuwa anachinja mbuzi. Kukimbia kurudi kuingia ndani, wanakuta ni mwanaume amechinjwa shingo. Kwa hiyo sikiliza rafiki, mapepo wapo kwa sababu walitupa kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Usalama pekee ni kwa nani?
Kwa Yesu.
Ni kwa Yesu. Kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 14 hadi 15. Twende haraka. Ezekieli.
Ezekieli 28.
Ezekieli 28 mstari wa 14 hadi 15.
14 mpaka 15.
Mapepo wanaweza, yani mapepo wanaweza wakawa ni panya. Unasumbuliwa na panya tudogo tudogo, unafikiri tumezaliwa leo, lakini tujanja ndani humo yani. Tupanya tudogo tudogo twingi, wewe unadhani ni panya, kumbe unalisha watu. Usipokuwa kwa Yesu, sikiliza, maisha yako hatarini. Ni lazima tumkubali Yesu na kuja kwake.
Amina.
Twende.
Ezekieli 28 aya 14.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Linasemaje? Huyu ni shetani, kipindi yuko mbinguni alikuwa ni kerubi aliyetiwa mafuta afunikaye.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ongeza sauti, ongeza spidi. Aliwekwa katika mlima, juu ya mlima mtakatifu.
Wa Mungu.
Ndiyo, twende.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Alikuwa akitembea huko na huko katikati ya mawe ya moto.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile
Yeye alikuwa mkamilifu katika njia zake tangu alipoumbwa.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Ongeza spidi kidogo mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Twende.
Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako,
Kwa wingi wa uchuzi wake alijaa udhalimu ndani yake, naye ametenda dhambi.
na umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu
Kwa sababu hiyo ametolewa kwa nguvu katika ufalme wa Mungu
kama kitu kilicho najisi,
kama kitu ambacho ni najisi hakifai. Twende.
nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto.
Naye atamwangamiza. Ewe kerubi ufunikaye, huyu ni atoke katika hayo mawe ya moto. Alitupa atoke katika utawala wa Mungu, na leo alipotupa kutoka katika utawala wa Mungu, yupo duniani, amewajaza watu magonjwa, amewajaza watu viburi, kila aina ya mazagazaga, kwa sababu alitoka mbinguni, alifukuzwa kwenye utawala wa Mungu. Alipokuja duniani akahitaji awe mmiliki wa watu katika ulimwengu huu, na ndio maana Yesu asipokuwa ndani yako, wewe ukawa ndani ya Yesu, sikiliza, unatembea katika hatari mkubwa hujawahi kuona. Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 hadi 14. Kanyaga.
Isaya 14 aya ya 12 hadi 14.
Twende.
Neno la Bwana linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Linasemaje? Namna ambavyo alianguka kutoka mbinguni huyo shetani,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ambavyo alikatwa mbinguni kabisa, yeye aliyewaangusha mataifa, naye alisema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa Mungu katika pande za mwisho za kaskazini, na atapaa kupita vimo vya mawingu, atafanana na yeye.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Na ndio maana leo kila mtu anatamani afanane na mzungu. Yaani watu wanadhani kwamba mzungu ndiye anayefanana na Yesu, na hivyo wanawake wa Kiafrika wanatamani wafanane na wazungu, maana wanajua wakifanana na wazungu wamefanana na nani? Na Yesu. Umeliwa. Huyu ni shetani, namna ambavyo alihitaji kufanana na Mungu, na ndio maana leo hata ibada ameanzisha ibada duniani, ibada ambazo zinawavuta watu wa Mungu, anawapeleka kwake. Watu wanadhani wako sawasawa na Mungu, kumbe ni mbinu za shetani. Na nikualike kuanzia kesho usikose. Watu wanatamani wafanane na Mungu. Shetani anatamani afanane na Mungu. Ili afanane na Mungu ni lazima na wewe akuvute, na utaenda, kwa sababu amesema amewaangusha wa mataifa. Anaposema mataifa ni watu wengi, sio kidogo. Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12.
Warumi 5 aya ya 12.
Ndio, twende.
5:12, neno la Bwana linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kanyaga. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, yani kwa mtu mmoja ajali iliingia duniani.
na kwa dhambi hiyo mauti,
Twende. Na kwa sababu ya dhambi hiyo mauti,
na vivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
na kwa sababu hiyo mauti ikawafikia wanadamu wote kwa mtu mmoja aliyetenda dhambi. Mauti, nani ambaye nyumbani kwao ndugu, yani nani ambaye ukoo wake hajawahi kukutana na habari za msiba? Shangazi amekufa, mjomba amekufa, sijui nani amekufa. Kuna familia ambayo, kuna ukoo ambao tangu dunia kuumbwa haujawahi kukumbana na msiba? Hakuna. Wote tumeguswa na msiba, kwa sababu kwa mtu mmoja dhambi ilipoingia, kifo kikatokea na kikaenea duniani, na hivyo wote tukawa wahanga wa kifo. Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8. Je,
Yohana wa kwanza 3 aya ya 8.
3 mstari wa 8. Je, Adamu na Hawa kutenda dhambi ni kigezo cha Sisi nasi kuendelea kufanya dhambi, au ni kigezo cha kuwalilia kwamba wao ndio walituingiza katika dhambi? Twende.
Neno la Bwana linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Linasemaje? Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa maana yeye ndiye aliyeleta ajali ya kifo katika ulimwengu huu.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa
ili azivunje kazi za Ibilisi.
ili aweze kuzivunja kazi za Ibilisi, mapepo yaweze kuteketea, nira za shetani na kamba zake zipate kukatika, kwa sababu Yesu alikuja kuokoa.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Baada ya kwamba dhambi imeingia duniani kwa mtu mmoja, na kwa huyo mtu mmoja kifo kikatufikia wote. Sikiliza, sio mwisho. Yesu amekuja kuvuruga na kuvunja kazi za shetani. Ni wewe tu kuamua kumfuata Yesu akusimamie ukawe mshindi, au ni wewe mwenyewe kumkataa huyu Yesu, shetani aendelee kukuburuza. Na jioni ya leo nakutangazia, usikubali kuburuzwa na shetani. Mkubali Yesu awe mshindi wako. Mkubali Yesu ushinde mapepo. Mkubali Yesu uyashinde majaribu. Watu wanateswa hapa, watu wanateswa hapa na magonjwa. Kuna watu hapa wana presha za bandia, presha ambazo zimewekwa na mapepo. Kuna watu hapa wana ukimwi bandia, ukimwi uliopandikizwa na mapepo. Kuna watu hapa wana kansa za bandia, kansa ambazo zimepandikizwa na mapepo. Ukimkubali Yesu, amekuja kukuokoa wewe. Unapomtii, unapomkubali, yeye yuko tayari kukupa uzima. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Nini kifanyike sasa? Kwa dhambi imeshaingia na safari imevurugika, mambo hayaendi, kila sehemu ni tabu, na Yesu amekuja kumaliza kazi za shetani.
Kitabu cha Petro wa kwanza
Nini kifanyike? Twende.
5, waraka wa kwanza wa Petro 5:8.
Naam.
Neno la Mungu linasema, muwe na kiasi na kukesha,
Linasema muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye anazunguka zunguka akimtafuta mtu amfanye nini?
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze, ameze, ameze.
Amfanye nini? Ukibwengera unamezwa. Narudia, ukibwengera bwengera umefanya nini?
Unamezwa
Umemezwa. Biblia na Mungu anasema tuwe na kiasi na kufanya nini?
na kukesha.
Tuwe watu wanaomtafuta Mungu, tuwe watu wanaomjifunza Mungu kupitia maandiko matakatifu. Pasipo hapo hakuna usalama, rafiki yangu, hakuna usalama hata kidogo. Rumi 8:28, twende.
Rumi 8 aya ya 28.
Japo kwamba dhambi imeingia na shetani amejaza mapepo duniani. Je, watu wa Mungu wanaoishi duniani, wanaoishi katikati ya mapepo, maana unapoenda sokoni unapishana na mapepo, ukienda hospitalini unazalishwa na mapepo, ukienda wapi, sikiliza, popote pale unapokwenda kuna haya mawili. Mtoto wako akienda shuleni asipokutana na mwalimu aliyeletwa na Mungu, atafundishwa na mwalimu aliyeletwa na shetani, na huyo atamjaza mtoto wako mimba. Sikiliza, mke wako akienda kujifungua hospitalini, kuna mawili. Omba, omba sana, ninawasia kila baba. Mke wako akiwa mjamzito ameenda kujifungua, omba sana. Kuna mawili, aidha apokelewe na nesi ambaye ni mcha Mungu, au apokelewe na nesi ambaye ni mhudumu wa shetani. Na akipokelewa na nesi mhudumu wa shetani, sikiliza, mtoto wako kama hatauzwa, mtoto wako atanyongwa, mtoto wako atakufa. Ni heri uombe sana, mke wako anapoenda hospitalini apokelewe, akutane na manesi wa cha Mungu, watamhudumia vizuri kama malaika.
Amina. Amina.
Akianguka mikononi mwa wale mibaraka ya shetani, mtoto wako atakufa, mtoto wako atakufa. Je, katikati ya dunia ambayo mapepo yamejaa kila mahali, shetani ameleta dhambi, Kila mtu analia juu ya dhambi. Nini kifanyike? Watu wa Mungu wanaoishi duniani katikati ya ulimwengu uliojaa shida, mapepo, uovu, Mungu amewaahidi nini watu wao? Twende.
8 Rumi aya 28.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Kanyaga, twende mtoto wa baba. Nasi tunajua ya kwamba katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Haleluya mkutano.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Rudia hilo fungu, mtu wa Mungu, rudia twende.
Nami nitalirudia.
Twende.
Linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote,
Linasema, nasi tunajua katika mambo hayo yote, dhambi, mapepo kuzagaa duniani baada ya kufukuzwa mbinguni, anasema kwamba
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Ninalipenda fungu hili. Katikati ya dunia iliyojaa tabu, katikati ya huzuni, katikati ya shida, katikati ya magonjwa, Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini usimpende Yesu jioni ya leo?
Amina.
Kwa nini usimpende Mungu jioni ya leo? Usipompenda Yesu, usipomkubali Yesu, maisha yako yako hatarini, maisha yako yako matatani. Ni heri umfuate Mungu uwe salama. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 9 hadi 10.
Yohana wa kwanza 4:9 hadi 10.
Je, tunaweza tukapata uzima? Tunaweza tukapata uhai katikati ya changamoto hizi? Shetani ametupwa na ameleta ajali duniani. Kila mtu anasononeka, kila mtu analia, kila mtu anasema vibaya juu ya dhambi. Je, nini kitatokea? Twende.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:9 hadi 10.
Kanyaga, twende mtoto wa baba.
Neno la Bwana linasema, Katika hili pendo la Mungu,
Linasemaje neno la Bwana? Katika hili pendo la Mungu, pendo la nani?
La Mungu, La Mungu, lilionekana kwetu,
Pendo la nani? Pendo la Mungu, ehe. Linaloonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanae.
kwamba Mungu amemtuma mwanawe katika ulimwenguni
Twende.
ili tupate uzima kwa yeye.
Mungu amemtuma mwanae ili tupate uzima kwa yeye.
Hili ndilo
Katikati ya maovu, katikati ya shida, Mungu amemtuma mwanae ili kupitia huyo mwanae, yaani Yesu Kristo, sisi tupate nini?
Uzima kwa yeye.
Maliza hilo fungu.
Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
Ndio. Sio kwamba sisi tulimpenda, maana Adamu alipoambiwa afanye mapenzi ya Mungu na Hawa walikeuka wakafanya visivyo. Hivyo basi sio kwamba sisi tulimpenda Mungu,
bali kwamba yeye alitupenda sisi,
bali yeye alitupenda sisi,
akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
akamtuma mwanaye Yesu Kristo kuwa mpatanishi kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo mpendwa, dhambi ilipoingia duniani, dunia ikajawa na ajali, dunia ikapata ajali, kila mmoja akahuzunika, kila mmoja akalia, kila mmoja akasononeka, kila mmoja anasema vibaya. Sikiliza, haikuishia hapo. Yesu akaja kuwa mpatanishi wetu. Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo kama utamkubali Yesu, yuko tayari kuwa mpatanishi wetu.
Amina.
Yuko tayari kuwa mpatanishi wetu kama tutamkubali, maana amekuja kwa ajili yako, amekuja kwa ajili yangu, ili kupitia yeye tupate uzima ambao Bwana ametuahidi, ameuandaa na ameahidi kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16.
Kitabu cha Yohana
3 mstari wa 16.
Yohana 3:16.
Twende mtoto wa baba.
Neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii
Kanyaga twende. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee, yaani Yesu, ili kila anayemwamini Yesu asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Katika mkutano huu ni wangapi ambao jioni ya leo wanasema wanamwamini Mungu ili wawe na uzima wa milele wasipotee? Hebu punga mkono wako kama unasema unamwamini Yesu ili Bwana kubariki, Bwana wabariki mpaka watoto waliokaa kwenye mawe kule.
Amina.
Bwana anawapenda na Yesu amekuja ili sisi tuokolewe kupitia yeye.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana anatupenda licha ya dhambi. Shetani anatuburuza, Shetani anatuweka matatani. Shetani akaleta ajali duniani, dunia iliyoumbwa vyema. Safari ya siku 6 ikaendelea vizuri, ikamalizika vyema, akaja akaleta ajali. Bado katikati ya ajali Yesu akatutafuta, hajatuacha. Na jioni ya leo, kubali kumwamini Yesu, kubali kumwamini Yesu.
Amina.
Ukimwamini Yesu hautakuwa chini ya dhambi. Haleluya, hautakuwa chini ya dhambi.
Amen.
Msomaji, uko vizuri?
Naam, niko fiti.
Kitabu cha Rumi 5
Rumi 5,
mstari wa 6
mstari wa 6.
twende mpaka mstari wa 8. Kanyaga.
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje neno la Bwana?
kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu,
Yaani hapo mwanzo tulipokuwa hatuna nguvu,
wakati ulipotimia,
wakati ulipotimia,
Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya nani?
Ya waovu.
Kristo alikufa kwa ajili ya nani?
Ya waovu.
Ambao ni wanadamu tunaoishi leo. Kristo alikufa kwa ajili yetu. Twende.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki,
Kwa sababu ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki,
lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
lakini mtu anaweza akafa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Twende.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi,
Lakini yeye anaonesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi,
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu.
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Tulipokuwa bado tuko kwenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Amen.
Tulipokuwa bado tuko kwenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Amen.
Sasa kama Kristo alikufa kwa ajili yako wewe mwenye dhambi, kwa nini uendelee kujatamia dhambi? Kwa nini uendelee kuishi chini ya dhambi? Nilimwambia Adamu na Hawa kuingia kwenye dhambi na kuangusha ulimwengu katika dhambi sio kigezo cha sisi ambao tunaishi sasa tukalalamika, oh Adamu, oh Hawa, oh Hawa, oh Adamu. Sikiliza, wewe unapaswa kumtazama Yesu. Ukimtazama Yesu pamoja na dhambi hizo, ushindi upo. Haleluya. Msomaji, tunapoelekea kumalizia, fungua kitabu cha Efeso sura ya 6.
Efeso
Sura ya 6.
sura ya 6.
Sura ya 6.
Sura ya 6, naam.
Mstari wa 10
Efeso 6 aya ya 10
kuelekea hapo mbele 17. Sikiliza.
Ndiyo.
Yesu amekuja na amekufa ili mimi na wewe tuokolewe. Kuna kazi ambayo sisi tunaoishi sasa, sisi kama wasafiri ambao tunaitafuta njia iliyo kuu ili tutoke katika zile njia za uchochoro turudi kwenye njia kuu. Kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya ili tukamdhibiti shetani, tukawa washindi. Akileta majaribu tukapata ushindi. Twende kitabu cha Efeso 6.
Efeso 6 aya ya 10 hadi 17.
Soma kama maji.
Neno la Bwana linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Linasema, namba 1, mzidi kuwa hodari katika nani?
Bwana.
Tuwe na bidii katika kumtafuta nani?
Bwana.
Kuyatii maagizo yake, kuyasoma maandiko yake, lakini kuendelea kuwa na maombi bila kukoma. Twende.
Vaeni silaha zote za Mungu,
Tuvae silaha zote za Mungu,
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Tukivaa silaha zote za Mungu tutaweza kumshinda shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka ya nini?
Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Wakuu wa giza hili, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa giza.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za nani wapendwa?
Za Mungu.
Tutwae silaha za nani wapendwa?
Za Mungu.
Kanyaga twende msomaji wangu.
Mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
Tuweze kupata ushindi siku ya uovu.
Na mkiisha kuyatimiza yote,
Na tukishayatimiza yote, kusimama, basi tusimame,
kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
tujifunge kweli kiunoni neno la Bwana, tuvae dirii ya haki, imani iliyo thabiti,
na kuvaa dirii ya haki na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani.
Na kushiriki katika tendo la injili ya Bwana Yesu Kristo.
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote, tukitwaa ngao ya
Chapa ya wokovu
Tena ipokeni chapa ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Sikiliza jioni ya leo, wakati wa mchana nilipokuwa nikifanya huduma pale Nyasaka, yule mtu alikuwa ni mtu mkubwa, mtu msomi ambaye anashughulika na shughuli zake huko Dodoma.
Amina.
Alipokuja Mwanza akanitafuta, akaniambia, mtu wa Mungu njoo. Nilipoenda nikifanya naye huduma, akaanza kuniambia, mtumishi, mimi nasumbuliwa na nguvu za giza na sio za kujificha ficha, nguvu zinakuja live. Nikiwa nimekaa hata mchana ninaona kabisa live, sio niko kwenye ndoto, nimekaa najitambua, naona majeshi yanakuja, watu wanakuja wamepangana kwenye pikipiki, bodaboda zinazokaribia 400 wanakuja, bodaboda zote 400 zinapaki, wanazipaki kwenye paa, wakizipaki kwenye paa wanaanza kumshughulikia. Sasa siku moja mchana, sio usiku, mchana rafiki, mchana. Kuna mambo ukiambiwa huwezi ukamini kama hayaja kutokea. Sikiliza. Siku moja mchana akiwa amekaa kitandani, alikuwa na Biblia, neno la Mungu, akaweka Biblia kwenye kitanda. Sasa ile Biblia ikawa imefunikwa na kashuka, akaonekana. Wale majamaa wanashuka, sikiliza, wanashuka na ndege. Wanashuka na nini?
Na ndege.
Wanashuka na ndege, ndege imepaa kwenye dari, dari iko ndani ya nyumba. Yaani wewe usicheze na shetani. Kama huna Mungu atakumaliza. Yaani ndege unayoiona inapaa. Ndege sio ndege huyu anayeliwa. Ndege yani chombo cha abiria kinatua kwenye dari ya nyumba ndani.
Ndio.
Alafu wanashuka zaidi ya watu 1000 kwenye ndege. Wanakuja kumshughulikia. Ni mchana, sio ndoto rafiki. Alipoiacha Biblia kwenye kitanda imefunikwa na shuka kidogo, akaja sebuleni. Alipokuja sebuleni, shemeji yake alikuwa na mtoto mchanga. Sasa mtoto yule akawa analia pale. Jamaa akaenda akambeba yule mtoto mchanga. Sasa alipobeba yule mtoto mchanga, hawa watu wanazungumza, wanasema mwambieni aache huyo mtoto mchanga. Huyo mtoto mchanga anatuzuia kumshughulikia. Mwacheni. Sasa na yeye amemng'ang'ania mtoto kama nini? Kama msaada wake. Yani mtoto mchanga anawazuia wale wachawi wasije wakamdhuru. Baadaye sasa mtoto naye analia. Mtoto analia, anatakiwa apelekwe kwa nani? Kwa mama yake. Sasa mtoto alipoendelea kulia, akampeleka mtoto kwa mama yake. Wengine wote waliomo humo ndani hawaoni kinachotokea, ila yeye peke yake anayashuhudia. Alipompeleka mtoto kwa mama yake, akaenda chumbani, akakaa kitandani. Wakamfuata kitandani, kwa sababu walikuwa hawajaiona nini? Hawajaiona Biblia. Bahati mbaya au bahati nzuri siku hiyo kwa huyo jamaa, mmoja alipoenda kwenye kitanda akagusana na neno la Mungu, anasema live, anashuhudia, walipigwa shoti wote wakaruka juu. Waliporuka juu, ndipo kuanzia siku hiyo akajua kumbe Biblia ni kifaa, ni chombo ambacho ni neno la Mungu.
Amina.
Akawa anatembea na Biblia. Wale watu wakija, Biblia inakuwa ni nini? Mimi nikamwambia rafiki, sikiliza, japo wewe unaona Biblia inakusaidia, lakini kinachotakiwa uyaishi hayo mambo, uyaishi hayo maneno yaliyomo kwenye nini?
Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Bila kuyaishi hayo maneno, tabu yako haitakwisha. Jioni ya leo, jioni ya leo, ni wangapi ambao wameathirika na dhambi na hata sasa yapo magumu unayoyapitia? Familia yako inapitia mambo magumu, masomo yako yaendi vizuri, kila kitu chako kimeharibika, biashara yako haiendi, biashara imegoma, unadaiwa na umekopa, na hata sasa uko kwenye mkutano, lakini unajua ya kwamba kesho ni Jumatano, ninatakiwa nirudishe mrejesho na marejesho sina. Ninachokiona mbele yangu, vitu vyangu vitauzwa, watakuja kununua vitu vyangu, vitakuja kupigwa mnada kwa bei ya hasara. Chanzo ni dhambi, chanzo ni dhambi. Na unaomba Mungu aliye hai, ambaye ni muumbaji, ambaye ameahidi Mshindi wako kama utaenda kwake. Na jioni ya leo unasema mimi ni miongoni mwa watu walioathiriwa na dhambi, na kwa sababu jioni ya leo nimejifunza ya kwamba Kristo amekufa kwa ajili yangu, ili kupitia mimi wachawi wanaonitesa usiku wapate kutoweka. Nikilala usiku nasikia kwenye bati vitu vinatembea kwenye bati, vinaenda kama vinaenda kudondoka, havidondoki tena, vinaenda juu kama nakuja kudondoka tena napanda. Sikiliza, hizo ni kazi za Ibilisi. Na jioni ya leo Bwana ameahidi kuyaangamiza na kuyatowesha. Na jioni ya leo unasema nahitaji kumwamini Yesu, nahitaji kumwamini Yesu, niondokane na tabu ya wachawi, niondokane na tabu ya mapepo, na ninasumbuliwa na mapepo. Na kwa jina la Yesu nikutangazie wewe ambaye unasumbuliwa na mapepo, hebu sogea hapa mbele kwenye viwanja hivi. Njoo, njoo. Unayesumbuliwa na nguvu za giza, njoo. Tembea uje. Ambaye wewe vitu vinatembea kwenye miguu yako, vitu vinatembea kwenye kitumbo chako, vitu vinatembea kwenye kiuno chako, vitu vinatembea kwenye kifua, unasikia mambo yaendi, unahitaji Bwana kuweke huru. Wengine wote wanaposema Bwana, tumekubali neno lako, tuweke huru kutoka katika dhambi, simameni juu. Wanaosema Bwana tuweke huru kutoka katika utumwa wa dhambi, tunakuja kwako. Sisi hatuwezi, ni wanadamu wanyonge, ni watu wadhaifu, tusio na uwezo wowote. Na Bwana sasa tunahitaji ututetee, tunahitaji ututetee, ili Yesu unapokuja Bwana tukulaki twende mbinguni. Na wale wanaosema kwa kweli, mimi sionei haya hili, ninasumbuliwa na nguvu za giza, njoo. Nasumbuliwa na mapepo, njoo, sogea uje hapa mbele, sogea uje hapa mbele, Bwana atakuweka huru. Unasumbuliwa na mambo ya giza, nguvu za giza zinakusumbua, tembea uje. Wengine wote tunapopiga hatua kusogea hapa mbele kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomba pamoja, kwa ajili ya kuomba pamoja, kujiweka mikononi mwa Bwana. Bwana peke yake ndiye mshindi, ndiye anayeweza akaangamiza nguvu zote za giza. Wanaosumbuliwa na mapepo, wanaosumbuliwa na nguvu za giza, wachawi wanakusumbua, mara ulali ukisikia bundi, ni kwa sababu hauna Yesu, ni kwa sababu hauna Yesu. Kama utakubali kumpokea Yesu jioni ya leo katika viwanja hivi, sikiliza, Bwana yupo kwa ajili yako. Mungu ni kiboko cha wachawi.
Amina.
Na kama kuna mchawi ambaye anaweza akapigana na Mungu, kesho aje na ilizi zote na madunguri yote, mchana mchana tuko hapa, aje kwenye kiwanja hiki, aanze kusukuma mashambulizi, tuone kama hatabatizwa siku hiyo hiyo.
Amen. Amen.
Aje, aje.
Amen.
Jioni ya leo tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Kuna watu ambao wanahitaji maombi special, ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza, ambao wanasumbuliwa na mapepo. Tunapomaliza maombi ya pamoja, kuna chumba hapa kwa ajili ya maombi. Hawa waliojitokeza hapa mbele tutaenda nao hapa nyuma kwa ajili ya kufanya maombi hayo maalum kwa watu hawa. Bwana awaweke huru.
Amina.
Bwana awaweke huru.
Amen.
Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na jioni ya leo na kwa wiki tatu tunawatangazieni njia iliyo kuu.
Amen.
Tokeni katika njia ambazo ni za uchochoroni na mwisho wake ni kuangamia milele, njia ambazo zinapeleka watu katika moto. Na hizo njia wanaoendelea kudanganya watu, kuwaambia wasafiri katika njia hizo ni wachungaji, ni wainjilisti kama mimi, ni watu wakubwa wa madhehebu mbalimbali. Sikiliza, sikia na kulitii neno la Mungu peke yake.
Amen.
Mchungaji hata kuokoa kama na kudanganya, askofu hata kuokoa kama na kudanganya.
Amen.
Mwenye uokovu wako ni Mungu peke yake, na neno la Mungu ndilo hili litakalo kuongoza na kukuweka katika kweli.
Hallelujah. Amen.
Tunakwenda kuomba, na niwaombe sasa tufumbe macho tupate kuomba.